Mama K. Mama K.
Karibu.
Vipi hali?
Naumwa bwana.
Pole sana. Ngoja mimi. Nakuja. Vipi?
Mimi naumwa. Hapa nilikuwa nawaza kama ningepata nauli nikaenda mjini kutibiwa.
Sawa sawa. Kwa mimi ninavyoona, kwa hali ilivyo hivi, wewe kusafiri kwako itakuwa sio vizuri. Naona bora wewe utibiwe hapa kijijini, alafu ndio uende huko mjini.
Sasa mawazo yako ni mazuri. Sasa sijui kama Maya atakubali kunigharamikia gharama za matibabu nikiwa huku kijijini.
Kwa hilo naomba usijali, kwa sababu mimi naona nikuchukue hapa nikupeleke nyumbani na gharama za matibabu zote zitakuwa juu yangu, kama utakubali kukaa pale nyumbani ili iwe rahisi kukuchukua kukupeleka hospitali na kukurudisha. Kukaa pale nyumbani.
Sawa. Nakubaliana na mawazo yako.
Basi sawa, sasa ngoja nikaweke utaratibu nyumbani kule ili nije kukuchukua uende ukaugulie pale nyumbani. Sawa?
Haya, asante.
Ah, pole.
Haya, asante.
Mama, mimi sio kama nakuingilia kwenye maisha yako, lakini kuna hili swala la muhimu ambalo nilikuwa nataka kukuambia hali halisi ya maisha ya mama jinsi alivyo. Unajua mama anaumwa sana. Achilia mbali na kuumwa kwake, pia anakosa hadi fedha za kwenda kufanyia matibabu ya kujitibia katika hali yake jinsi alivyo.
Kwani mama anasumbuliwa na nini?
Mama anaumwa. Mama anaumwa. Yaani ilifikia hatua mpaka sasa akaanza mwenyekiti wa serikali za mitaa ndio akataka kutoa pesa ya kwenda kufanyia matibabu mama. Lakini kwa bahati nzuri sasa akatokea Keti pale. Dunia hii. Keti ametokea pale ndio akaanza kumpatia mama hela ya huduma ya matibabu, hela ya chakula na huduma zinginezo. Binadamu sasa. Na hivi sasa hivi ninavyokuambia kashamchukua, wameenda naye kijijini, ndipo anapoishi naye huko sasa hivi. Huko ndo anamfulia Keti, anamfanyia, anampikia, anamkatia kuni na kila kitu. Yaani hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Jamani.
Nitajitahidi kesho nitaenda.
Na?
Nitajitahidi kesho nitaenda. Lakini kwani Keti anataka nini kwenye familia yetu? Yaani anajipeleka peleka tu. Nitamfurahisha kesho.
Lakini niseme tu mimi kama ni mjumbe ambaye nimetumwa kuja kuleta huduma kama njiwa vile anavokota vijiti kuja kujenga katika tundu lake. Kwa hiyo usinifikirie vibaya sana. Tena akatokea kutoka. Basi nikuku.
Sielewi.
Nini sasa? Usio ulikuwa unakunywa mpaka nakupalia. Mama na hebu niache bwana.
Anyway.
Mkeo una matatizo gani? Mbona leo kama uko sawa?
Sinangu ameniambia mama anaumwa na ana hali mbaya sana. Mbaya zaidi mpaka hana hata hela ya dawa. Alafu mimi kilichoniudhi zaidi kusikia yule mwanamke yupo kule chini anamsaidia mama. Mimi ndo sijapenda.
Ese? Basi itabidi twende tukamwone mama. Tumpelekee matibabu na chakula.
Hata mimi nilikuwa na wazo kama hilo.
Ni muhimu sana. Kuna wazo limenijia.
Wazo gani?
Inabidi tumfukuze Selengo, tafute mlinzi mwingine.
Kwa Nini?
Na hii Serengo washakuwa tabia ya umbea umbea. Kuchukua hapa, kupeleka hapa, kuchukua huku, kutoa huku, kufanya hivi. Kwa sababu mpaka aje hapa na habari kwamba sijui mama, sijui anaumwa sana, Keti anamsaidia mama, vikwenda vishuka. Hivi mke wangu na hakika kwamba hakuna chochote kibaya chotongelea sisi.
Kweli hapo sasa utakuwa umenifungua akili.
Na mimi tafute mlinzi mwingine. Seriously.
Anyway, lakini sasa inabidi na wewe unisaidie.
Idea nimetoa mimi, kwa hiyo niachie mimi. Serengo! Serengo! Kuna zile nguo za nifue na viatu nimesema upanguzi na ile pombe ya maji kwa sababu kwa nasumbua, sio kama nitengeneza na nisema mwage maji bustani na kitasa cha getini kule na daga langu bili losha. Una maana unielewe nisikie nimekwambiaje? Asubuhi hiyo pampu ya maji ilikuwa inasumbua. Nisema utengeneze na nguo nilikuwa nimekuachia nafikiri ushafua. Viatu vangu brush vyote vile na maji bustani tokea mwage na geti kwa kitasa inabidi nitengeneze na gari usafishe sasa hivi. Nielewe?
Kwa hiyo hivyo vyote nifanye kwa muda huu eh? Sina kuuliza, hivyo vyote nifanye kwa muda huu kwa sababu unaniona mimi nina mashine huko. Nimewekwa kwa ajili ya kuzunguka tu. Na mashine ya kufanya hivyo kazi zote. Si ndio? Eti.
Haya maneno unaniambia mimi.
Sasa mimi hapa naongea na nani?
Serengo, haya maneno unaniambia mimi.
Ndio nakuuliza wewe ulikuwa unaongea na nani hapa? Unavyoona hapo wewe unaongea na nani kwa? Si unaongea na mimi?
Naona umejisahau eh?
Nijisahau. Najisahau vipi? Unavyoniangalia nimejisahau vipi? Nakwambia ukweli kwamba hiyo vitu mimi nimekuwa mashine humu ndani. Ndio hapo nikwambie kitu. Hivi unavyoniona mimi nakaa kaa tu humu, nipo tu nakaa kaa, unaona sio na shughuli maalum za kufanya eh? Sio kwamba hapo unakaa tu unalopoka. Hivi wewe ungekuwa wewe ungeweza kufanya hivyo kazi? Eti? Ungeweza? Au unafyatuka? Unafyatuka? Eh bana eh.
Sasa basi Serengo muda ni utama.
Unasemaje?
Utama muda.
Hebu ongea lingine, sio hilo. Huyu aliyokuwa anamiliki hii nyumba, hii nyumba unaiona huko, unaoja wewe utakujigaragaza hii. Hakuwahi kuniambia hata siku moja kama naweza nikaa. Utakuwa wewe. Hivi unajua hii nyumba tumefikia nini sisi? Au mimi kichwani kwangu usiku waga naongea na malaika aina gani? Unajua wewe?
Sasa nitakusha mimi nani? Humu ndani unahama Serengo.
Ya bao zezeta kweli. Wewe unalishwa tu na mwana mama. Bila wewe mwana mama ungeenda kwenye tiles. Ungelalia ile sofa. Mama, mchezo na kwana. Sasa utaona wewe.
Mama K. Watoto hamjambo? Marahaba, naona mko mchezoni. Haya. Mama K. Odi odi odi.
Mnatoka wapi, mnakwenda wapi?
Huyu hatujui anachekesha kweli.
Na nani amewaruhusu kuendesha gari?
Hatujui.
Eh?
Hatujui. Mama yetu yule. Mama yetu yule.
Eh? Na mnatambua kwamba umri wenu ni mdogo kuendesha gari?
Wewe Sofia, mmefikaje hapa?
Mama, ni wanao hao?
Wewe Jamila.
Eh?
Mmekuja dereva yuko?
Sofia.
Mungu wangu.
Mama, naongea na wewe, ni watoto wako?
Watoto wangu wafande.
Eh?
Na gari ni ya nani?
Ya mjumbe.
Eh?
Ya mjumbe.
Nani kawapa gari na kuuliza?
Wamekuja wenyewe, nimewakamata hapo naendesha hii gari.
Wangu.
Kwa nini mnaruhusu watoto kuchezea vitu vya moto?
Sofia, baba ni waruhusu mimi si ni waruhusu tena mimi.
Eh?
Sio mimi mwenyewe nashangaa kwa kuta hapa.
Hivi ni vyombo vya moto jamani, mnaachia watoto kama hawa kuendesha. Umri wake bado ni mdogo sana.
Ndiyo najua kwa umri wake ni mdogo na mimi ndio maana nashangaa kwa amefikaje hapa.
Eh?
Tuwasamee tu baba, Mungu wangu.
Hapana, nitawasamehe vipi wakati hawa watoto washafanya makosa? Panda kwenye gari twende kituoni mama.
Afande, it's not fair. Umeelewa?
Hapana.
Nakwambia hivi hata mimi nafahamu watoto wangu ni wadogo na mimi mwenyewe nashangazwa na kitendo cha kuwakuta hapa na gari ambayo hata sijui.
Ndio. Mama, unajua watoto wako ni wadogo na mmeruhusu wachezee vyombo vya moto. Panda kwenye gari twende kituoni.
Afande, basi njoo kwanza tuongee.
Hmm?
Njoo tuongee hapa pembeni samani. Mimi tuwamalize hapa hapa, hamna sababu ya kuondoka. Niingie kwenye gari twende wapi? Mimi na safari zangu. Tembea kule muone.
Umewapata wapi hao?
Mama, mtoto ataniua.
Eh?
Ataniua. Yaani kama sio traffic sijui ingekuwaje leo mimi jamani. Leo.
Gari yangu nzima hiyo.
Gari nzima wa Sofia. Jamani. Mtoto kaingia barabarani na gari. Wewe, wa Sofia. Yaani mimi
Umefanya vizuri sana kuwafuata wale watoto kijijini. Maana mlimpa mzigo mkubwa sana yule mama. Angekufa kabla ya siku zake unajua.
niliwakuta huko kwanza ni aibu hata kusimulia.
Kwa nini?
Mama anakula mlo mmoja kwa siku, unaweza kuamini? Licha ya mwanae kuwa na uwezo hapa mjini, ana pesa, unajua pesa, lakini mamake anakula mlo mmoja kwa siku. Yeye klabu hii asubuhi ile hivyo. Can you imagine?
Achana na stori za mama mkwe wako bwana. Kuhusu ile kesi yako, mimi kuna mwanasheria namfahamu, atakusaidia nikupeleke.
Mambo ya kesi tena hivi, yani mimi sidhani kama hata inaweza ikanisaidia tena.
Unajua tatizo lako wewe, mvivu sana wa kufikiria. Acha kuzubaa. Unajua mali anazoponda Maya ni za kwako. Wewe ndio unastahili ukae kwenye ile nyumba na zile mali utumie wewe. Lakini wewe mwenyewe yani umezubaa. Acha kuwa mvivu wa kufikiri rafiki yangu.
Mimi zile bado nishakata tamaa. Kuhusu mali zangu mimi nimemwachia Mungu tu.
Huyu ni yule rafiki yangu nilikuelezea matatizo yake. Anaitwa Keti Daniel.
Keti, karibu sana sana.
Asante sana dada.
Rafiki yako ameshanielezea matatizo yako yote. Unajua wanawake wengi sana, wengi wapo wana matatizo kama vile yako, ila wanashindwa kufika katika sheria kama hizi. Ila nakuhakikishia hapo umefika sehemu nzuri na hutopora mali zako. Cha msingi hapa, fungua kesi ya mirathi mahakamani. Kisha ukimaliza hapo, fungua kesi ya kunyang'anywa mali za mume wako na kufukuzwa katika nyumba ya marehemu mume wako.
Kwa hiyo dada, nataka kuniambia kuwa nitakapofuata hivyo hivyo nielezea, nitarudishiwa mali za mume wangu na kurudishwa katika nyumba ya marehemu mume wangu.
Ukifanya hivyo, cha kwanza kabisa inawezekana kurudishiwa mali zako bila hata kufika mahakamani. Ila ukifisha mahakamani, mimi naweza nikakusimamia.
Okay jamani, asante sana dada, nakushukuru.
Hata usijali.
Mungu akubariki sana.
Usijali.
Asante sana.
Usijali kabisa.
Asante sana.
Afande, mimi sielewi. Mleta hapa kila sielewi yani muda mimi
Ulishiriki kubadilisha hati na mali za marehemu na kuandika jina la mdogo wa marehemu. Lakini hapo hapo ukusita ukaamua kubadilisha tena jina la mdogo wa marehemu na kuandika jina la kwako. Kwa hiyo ni wazi kabisa unaonekana ulikuwa una plani ya kutaka kumtapeli marehemu pamoja na mdogo wake.
Sasa fanda hii ndio issue hiyo. Mama dogo mjini hapa, mama tuongee tu.
Sheria inatakiwa ifuate mkondo wake.
Sasa tunakutia ndani.
Bwana tuongee bwana mjini.
Tunakutia ndani mpaka uchunguzi utapokamilika.
Tuongee jamani.
Kwa hiyo tutakuwa kuvua mkanda, viatu, pete nini, leta hapa.
Ana nini amevaa nini na nini?
Afande afande sikia, afande sikia.
Sawa. Subiri, subiri.
Tuongee bwana.
Bwana, hebu sikiliza. Sheria itakuwa ifuate mkondo wake, okay? Unaelewa sera ya utii wa sheria bila shuruti?
Yes. Hey, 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 hey. Hey. Nani?
Fungua.
Eh? Mbona mna sauti za kiteni? Nani?
Fungua askari. Fungua. Fungua. Ha? Fungua. Habari yako?
Habari zenu. Tuwasaidie nini? Eh? Mamangu? Aha. Mama. Yupo?
Auntie. Lakini nilikuwa nahitaji nani? No.
Aha. Mama. Yupo?
Tamani dakika moja kuna watu naongea nao.
Habari yako?
Salama, karibuni.
Sisi ni maafisa wa jeshi la polisi. Naitwa Inspector Mtangi. Mwenzangu anaitwa Kopro.
Kwa Mngolo hapa.
Kwanza dakika hii uko chini ya ulinzi. Unahitajika kituoni.
Kwa kosa gani?
Hii ni barua kutoka mahakamani. Inatoka kutoka kwenye nyumba hii na kumpisha mke wa marehemu kipindi mahakama inaendelea na uchunguzi.
Hivyo basi uko chini ya ulinzi kuanzia dakika hii.
Sawa, barua mmeshanipa. Mimi nitaondoka tu, kwani uende kituoni?
Kwanza kabisa unatakiwa kwenda kujibu tuhuma za kubadilisha hati ya mali za marehemu na kuandika jina lako ikiwemo nyumba pamoja na mali zake. Hivyo basi unahitajika kituoni na unatakiwa kutii sheria pasipo shuruti.
Lakini si mngemwachia mezi mate kidogo.
Hakuhusu.
Okay, samahani baba.
Hakuhusu kabisa.
Samahani sana.
Okay, tunaweza kuondoka.
Mama nenda tutarudi. Jamani, dunia hii. Yaani Mungu analipa hapa hapa duniani. Hapa hapa. Godi huyu. Ah, mwacheni aitwe Godi. Segerea, anaondoka Segerea. Woo! Ah! Segerea. Huyu anaondoka Segerea. Unaona? Mimi nakwambia hii nyumba wewe ndio unaendana nayo. Yule mwingine kale kingine cheusi fi. Nyumba hii inang'aa kikikaa kwenye sofa kinajependa. Sasa wewe hii nyumba wewe ndio malkia. Kwanza watoto unafurahi nao, una enjoy nao, watu wenye kuona wanafurahi. Usipokaa wewe nyumba yake nani sasa? Sasa umlete ndugu zako mayatima ukitaka kila aina ya watu welete. Malkia bwana sasa. Lile zee ndio kwa nakaa huko. Limeng'ang'ania lingine kile kwanza linaingia ndani ya pili. Mimi nakanyaga kanyaga. Afu linanifusi mimi eti. Kafuiti, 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 kafuiti. Kaambia subutu mtoto. Mimi.
Rafiki yangu nakushukuru. Sio tena kushukuru, yani Mungu akubariki sana. Umenisaidia rafiki yangu. Nimepata shida na watoto wangu. Nimeteseka. Yaani nakushukuru sana kwa upendo. Sikutegemea kama siku moja mimi nitarudi nyumbani kwangu hapa kwenye nyumba ya mume wangu marehemu, nikakaa nikafurahi na watoto wangu. Yaani nakushukuru, asante sana rafiki yangu.
Usinishukuru mimi shoga yangu, mshukuru Mungu. Unajua yeye ndo ametuwezesha mpaka tukafika hivi. Niliteseka sana.
Sana.
Yaani hata mimi nilikuwa naumia wewe.
Mungu amesikia kilio changu jamani.
Hongera sana. Unatakiwa ukatoe sadaka unajua.
Mama, Nimemisi mziki. Zamani kweli. Zamani kweli.
Ili unajua tunaona yeye amemisi muziki. Haya nenda kawashe muziki mwanangu.
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ ige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire.